Jamani, naomba kwa dakika chache tumia muda huu kunisikiliza, na inajua itakusaidia sana. Jamani, hivi unajua ya kwamba maisha yanataka mtu aliye serious? Usipokuwa serious na maisha, hata siku moja maisha hayawezi kuja kwako yakawa mapesi, yakawa rahisi, yakawa ya kuyapenda. Watu wengi wasiopenda maisha yao ya leo kwa sababu hawakuwa serious. Ukimwona mtu anasema anachukia maisha, anachukia kuishi, kuna muda hakuwa serious, ila amekuja kuwa serious muda umekimbia. Hebu jaribu kujitafakari katika maisha ya uhalisia, unakwama wapi ili uweze kujinasua. Ukijua na ukikiri kwamba nilikuwa nimekosea, mtu anayekubali na kujifunza huyo ndio wa muhimu, lakini asiyekubali kujifunza huyo hawezi akasurvive, na kila mtu atabaki, kila siku atabaki kuwa mtu mwenye manunguniko kwenye maisha. Badilika, kuwa serious. Maisha yanahitaji mtu aliye serious, aliyeweza kusimama, asiyeteteleka. Ndivyo ilivyo.